I am committed to serving them to the end with all commitment and dedication.
Alipata umaarufu sana katika ngazi za taifa baada ya kuwa mshahidi wa naibu wa rais William Ruto alipokuwa mbunge wa Eldoret Kaskazini na kuelekea katika mahakama ya ICC alipokuwa akikabiliwa na kesi katika mahakama ya jinai Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na vurugu za uchaguzi wa mwaka 2007. Na hapa ndipo wakazi wa kaunti ya Kericho wakampa uongozi wa kuwa gavana wa kaunti ya Kericho, eneo ambalo limefanya taifa kujulikana nchini kutokana na kilimo cha majani chai na kuchukua nafasi ya tatu baada ya nchi ya Sri Lanka na nchi ya India. Chepkwony aliguza mioyo ya wengi baada ya kuwasilisha kesi mahakamani Uingereza kuhusiana na unyakuzi wa ardhi ya jamii ya Talai eneo la Kericho.
This is our 64 terabyte database facility, which we constructed solely and single-handedly as Kericho County Government. We wanted to create efficiency and effectiveness in operations. So this facility is meant for effective data storage and for security reasons. So very shortly, we'll be digitizing all our data and migrating them here.
Gavana Chepkwony ambaye alikwepa kung'atuliwa kama gavana awamu ya kwanza uongozi wake, anataja kuwa wakati wake kwa kuondoka utakapofika atatoka eneo hilo akijua kwamba ametekeleza jukumu la kuwaunganisha wenyeji wa kaunti ya Kericho ambayo ina wakazi kutoka matabaka mbalimbali. Akihudumu kwa awamu ya pili kama gavana ambaye ni msomi wa kemia, anataja kuwa maarifa hayo yalimsaidia kuboresha sekta ya afya humu na kuhakikisha kwamba wakazi wa kaunti ya Kericho hawafungi safari kutafuta huduma za afya kwingine.
When you go to Referral Hospital of Kericho and compare with the time before devolution, you won't believe that you're in Kenya. You have digital equipment. Radiology department is the best in the region. We have OPG, we have very modern X-ray, we have CT scan, we have renal unit, which is fully functional. We have, for the first time, blood bank, and we have an ISO certified laboratory. Being a professor of pharmaceutical chemistry, there's never been any strike by medics here because I've understood the importance of motivating human resource and capacity building them. And the best healthcare provision, the revenue remains here. Instead of going for CT scan in Nairobi, we do it here. Now, digital services are being referred to government hospital of Kericho. Before, private hospitals used to be the ones doing it for radiology services. And it's also pocket friendly to the patient. When you take an X-ray, you pay 200 shillings. That is very manageable. So all in all, I needed Kericho to be that particular destination of health tourism. And it's already happening. Quite a number of people are coming to benchmark, including governments of even Cote d'Ivoire have come to benchmark here. Uganda have come to benchmark from here. We have so many counties, South Africa. We have state-of-the-art testing machine here, the testing center at the Walter Reed facility with a machine that can do up to 8,000 tests per day. So
Ni gavana ambaye mwanafunzi wake chuoni Aaron Cheruiyot ndiye seneta wake, lakini yeye anasema kwamba azimio lake kubwa ni kuwahudumia wakazi wa kaunti.
coffee now is doing very well in Kericho. And the coffee farmer is a processor, and we produce a very high quality brand of coffee called, the farmers earn close to 2 billion Kenya shillings. This is something that has never been seen before. We have done 5,000 kilometers of brand new roads into communities. And I mean roads which were in survey maps and they never existed.
Chepkwony ambaye ni mwenyekiti wa mchezo na katika baraza la magavana anaienzi sana michezo. Amejenga uwanja wa michezo wa kisasa, jambo analovutia pakubwa.
It's certified for international athletics.
As well as the football field. So with this particular facility, the youth here are so motivated because when they want to plan for national trials, they come here and they are able to get to know the real time. For the footballers, whenever we have matches, we can host and our team can also play here at home. This particular field and the stadium has a capacity of 50,000. And it has VIP, presidential suite.
Gavana huyo ambaye anapinga kuongezewa kwa zamu ya magavana anasema kuwa miaka 10 inatosha kufanya mabadiliko na kwamba wakati utakapofika kuondoka afisini ataondoka na kujitosa katika ulimwengu wa ubunifu na kuwainua vijana.
I am a professor and an inventor. I have 13 patents, 6 American patents, 4 European patents, 1 Japanese patent, 1 South African patent, 1 Kenyan patent.
Hata hivyo, wakazi wa kaunti ya Kericho walikuwa na haya ya kusema kuhusu uongozi wa gavana wao.
Hakuna isolation ward ilijengwa. They renovated the existing wards, wali renovate na macurtains na vioo. Sasa tunashangaa hii curtains na vioo inakuwa 15 million na 6 million, na tunahitaji EACC na DCI wakuje kutoka head office, cause tunasikia Wanakuru hapa ni relatives wa officials wa county.
Angela Cheror, Mizani ya Uongozi.